Kwa hapa Tanzania zipo dabi nyingi, dabi ya mziki, dabi ya siasa, dabi ya uigizaji. Ila dabi ya Kariakoo ni zaidi ya dabi zote hapa Tanzania. Simba vs Yanga. Hii ni moja dabi kubwa hapa Afrika. Simba na Yanga ni timu kongwe kwenye soka la Tanzania. Simba ilianzishwa rasmi mwaka 1936, mtani wake Yanga ilianzishwa rasmi mwaka 1935. Mtani wake Yanga alianzisha mwaka 1935. Ni vigumu sana kumaliza msimu mzima bila kushuhudia raha ya dabi hii. Je, vijana wazee kwenye vijio watahadisia nini? Utajuaje timu yako ni bora bila kumfunga mtani wako? Septemba 16, siku ya Jumanne 2025, Dar es Salaam itashuhudia Ubaya Ubwela Season 2 dhidi ya Tunapiga Kichwani kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mechi hii ni zaidi ya kampeni za wagombea urais mwaka huu. Simba na Yanga, dabi hii iko na mvuto mkubwa wa kukusanya watu wengi. Vilio, vicheko na masimango yatakuwepo siku hiyo. Ni Jumanne yenye tafasiri ya maneno mawili: Simba kuvunja unyonge mbele ya Yanga, mwananchi Yanga kuonesha kweli thamani yake sasa hivi ni sawa na bilioni 100 za Kitanzania. Tunajua vile vita vyenu vya uzinduzi wa jezi, mara GSM kapigwa za kichwa msimu huu, jezi zake zinafanana jezi za wajumbe. Lakini mashabiki wa Simba wakisema Jayrutty ameupiga mwingi kwenye jezi. Ni muda wa wachezaji wenu kuvaa jezi hizo na kuonesha ubora huo. Neo Maema, Mohamed Bajaber, Steven Desse Mukwala, Rajani Chazi Awa. Peperusha bendera ya mnyama. Mashabiki wenu wanakiu kupata ushindi kwa mechi ya dabi. Mechi tano mfululizo mashabiki wa Simba waga wanarudi nyumbani kwa maumivu makali mpaka na vilio. Ni muda wa Ubaya Ubwela Season 2 kufanya kazi. Kocha Fadlu hakuna cha kuambia mashabiki wa Simba tofauti ya ushindi na kubeba ngao ya jamii. Ukipoteza sijui kipi kitatokea, ila kwa upande wangu nitaiuliza AI, je, kocha Fadlu habaki Simba au hapana? Jibu litakalopatikana kwisha maneno. Romain Folz, hii ni dabi yako ya kwanza. Unatakiwa kulinda heshima ya mashabiki wa Yanga, kuwa na wastani mzuri sana wa kushinda dabi kwenye siku ya hivi karibuni. Naona jeshi lako limetimia kweli, ni muda wa kupiga kichwani. Hila Celestin Ecua, Master Washawasha, Momo Dumbia, AI ya taifa, Pacome Zouzoua MVP, Ismail Nkila, Prince Dube na bilioni 5 ya taifa, yaani Clement Mzize. Pigeni kichwani ila msiwe. Tambua kuwa wapinzani mnaocheza nao ni binadamu. Please and please, kuweni na huruma. Je, Simba na Yanga kwani takwimu zinasemaje watani hao wanapokutana kwenye mchezo wa ngao ya jamii? Simba na Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii zimekutana mara 10, huku rekodi zikionyesha Simba ameshinda mara 5, pia na Yanga ameshinda mara 5. Septemba 16 tutajua nani kuondoka na aibu ya kipekee kwenye ngao ya jamii. Tangu mwaka 2001 mpaka sasa hivi, yani mwaka 2025, zimechezwa takriban fainali 20 za ngao ya jamii. Simba ndiye kinara wa kutoa kombe hili, amechukua mara 10, akifuata Young Africans ambaye ametoa mara 8, kisha Mtibwa Sugar mwaka 2009 na Azam FC mwaka 2016 zimechukua mara moja. Mara ya kwanza Simba na Yanga walipokutana katika mchezo wa ngao ya jamii ilikuwa ni mwaka 2001 ambapo Yanga wao walishinda kwa mabao 2-0, mabao ya Runyamira, lakini bao lingine likifungwa na Ali Yusuf Tigana, huku bao pekee la Simba likiwekwa kambani na Steven Mapunda Mwite Garicha. Mara ya mwisho kukutana Simba na Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii ilikuwa ni msimu jana, yani ilikuwa ni Agasti 8 kwenye mchezo wa nusu finali ambapo Young Africans wao walipata ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 44. Ushindi mkubwa mabao kati ya Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii ni ule wa mwaka 2002 ambapo Simba alimpiga kitu kizito Yanga, yani Simba alishinda goli 4-1. Lakini pia Simba na Yanga takribani mechi mbili kwenye fainali za kombe ya ngao ya jamii zimeamuliwa kwa njia ya penalti, yani msimu wa mwaka 2010 matokeo ya 0-0, Yanga akishinda kwa penalti 3-1. Msimu wa mwaka 2023 dakika 90 zilitamatika kwa sare ya 0-0, Simba akishinda kwa penalti 3-1. Vijembe vya mtaani vinauliza nani anaongoza kutoa kombe hili mfululizo? Simba ni moto sana, alitoa ubingwa huu wa ngao ya jamii mara 4 mfululizo msimu mwaka 2017, 2018, 2019 na 2020. Yanga naye akitoa ubingwa huu mara 3 mfululizo, alifanya hivyo 2013, 2014, 2015. Swali lilobaki kwako shabiki wa Yanga na Simba, nani anaenda kufungua pazia la mafanikio na makombe msimu mwaka 2025-26?
Kazi yangu imeisha kukupatia takwimu na maneno ya vijembe. Tukutane tarehe 16 Septemba. Mechi hii ni zaidi ya kampeni za wagombea urais. Je, tarehe 16 tunatiki Simba au Yanga? Azizi Yazidi, bye bye.